Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Atukuzwe Mungu muumba mbingu na nchi, mtakatifu, ikiwa tegemeo na kimbilio la watakatifu wote. Ye, Baba Mungu amenilinda nami amenitunza katika usiku wote mnene, amenisaidia kuona tena mwanga na kufika siku nyingine, asubuhi ya baraka tele. Tunaamini mchana wetu ama mchana utakuwa baraka zaidi na tena ukuinuliwa. Mathew Ndeva mwinjilisti ndiyo jina langu. Ni Radio Fortune Africa ndiyo yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tunashukuru Mungu amepanua wigo letu, ametufanyia maono yetu kutimia na zaidi ya yote kutuweka hewani. Jina lake litukuzwe, maana bila yeye hatungeweza na hata kupatana katika mitandao hii ya kijamii, hasa ndani ya Radio Fortune Africa. Kipindi hiki ni Kisima cha Matumaini, na Kisima cha Matumaini ni kipindi kujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Tunashukuru Mungu tunapozama na kumtukuza Mungu milele. Kisima chake Mungu kisichoisha maji, kinachobubujika siku zote. Pana baraka, na siku zote tunazitumikia baraka hizi kumtukuza Mungu na kumwabudu. Tumeahidi tutaamka mapema na kutangaza habari za Mungu pasipokuwa na uoga, ya kwamba ametulinda, ametusaidia na ametutenda mema. Tuna ushuhuda mkubwa jinsi Bwana ametufaidia mahali hatungeweza. Wengine wetu tungekuwa tupo katika nafasi ya kuishi tena, maana adui angetupiga kitambo. Lakini ulinzi wake Mungu umekuwa nasi, nguvu zake zimekuwa nasi na kibali chake kimekuwa kitutulinda siku zote. Asante. Nataka tupokee neno la matumaini asubuhi njema kabisa, maana na neno litadumu milele. Wakati vitu hivi vyote vitakapopita, neno litasalia. Na ndio tunasema hivi, hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Twende Shilo, bado pana matumaini. Back to the roots. Tunaamini Mungu ni mwema na pia ni mwaminifu. Siku zote popote ulipo, bonyeza chaneli yetu, bonyeza hicho kidude cha chaneli yetu ili upate mahubiri mema, matangazo, habari nzuri na uchambuzi wa kila kona na hata makala maalum. Tunaamini Mungu ambaye ametusaidia na kutusaidia na kutupa uwezo wa kufika umbali huu, anajua tuendako, tutafika salama, atapanua mipaka yetu. Zaidi ya yote, simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote kupata mtambo wa nguvu, transmitter itakayotusaidia kuweka matangazo yetu kwa njia nzuri tena kupeperusha. Maana mtambo huu utaweza kutusaidia kutupa sauti yetu mbali, kupeperusha sauti yetu kuwafikia wengi kwa njia iliyo bora tena kupendeza. Till namba yetu ni 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Bwana akulinda akutunze unapoendelea kusimama na kituo hiki. Mungu wa amani na mwenye neema tele akubariki, akuonekanie na kuzingire. Neno linasema hivi, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari ule wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lile la kawaida nalowapata tu wanadamu. Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha majaribu yajapo kuwapiga yawaweze na kuwaangusha, lakini pamoja na lile jaribu atafanya lango la kutokea ili muweze kustahimili. Bwana alibariki neno lake. Jaribu linaweza tokea katika ndoa, jaribu linaweza tokea kazini, jaribu linaweza tokea katika biashara, jaribu linaweza kutokea katika gari. Popote ulipo, jaribu linaweza tokea. Haimaanishi majaribu yatakapokuja yatakulemea. Baba ni mwaminifu, litakuja kama jaribu la kawaida, atafungua mlango na jaribu litaondoka. Ninaamini kwa neno hili ya kwamba kila jaribu linalokuja mbele zako, akuje Bwana akusaidie kwa jaribu lile, utoke salama. Litakapokuja kwa ndoa yako, Bwana akusaidie jinsi utakavyopita na kulishinda lile jaribu kwa Mungu wa Israeli. Hakuna jaribu litakalotoboa ukiwa na Mungu wa Israeli. Hakuna jaribu litakalokushinda ukiwa na Bwana wa majeshi. Kila jaribu litakaloonekana zito, omba Mungu akusaidie kulipiga lile jaribu na kuvuka ng'ambo ya pili. Jaribu litakalokuja pengine la magonjwa, asubuhi njema kabisa, litakuja kwa lango moja. Bwana asambaratishe jaribu lile, liondoke kwa milango saba, ubaki ukiwa huru. Pona kwa jina la Jehova, kwa jina la Mungu wa Israeli. Hakuna jaribu litakalokuja likakulemea. Inawezekana kuwa jaribu lile ni la vita, vita vimechacha kule kazini, unafika kiwango cha kusema ni afadhali hata kutoroka na kuiwacha kazi. Asubuhi nasema hakuna uzito wa jaribu litakalo kuangusha hata kazini.
Utashinda jaribu lile la vita na utaendelea na safari. Watoto wako watafaulu. Hakuna majaribu yatakayowapiga watoto wako. Yatakuja ndiyo jaribu lile kwa ajili ya kuangusha wanao, lakini Mungu yu pamoja na wewe, atasambaratisha yale majaribu, yataondoka kwa milango saba, utabaki huru. Mtumishi wa Mungu Paulo analiambia kanisa la Wakorintho ya kwamba hakuna silaha ya jaribio lolote litakalowapiga. Kila jaribio litakaloonekana likija kukuangusha, Mungu yupo, atakutetea. Mtetezi wa Israeli akusaidie katika lile jaribu. Wakati Ayubu alikutana na majaribu mazito mazito, hata marafiki zake walisema, leo amewezekana, leo ameshindikana, leo hatatoboa. Lakini mwisho wa safari Ayubu alitoboa majaribu yale, alipata lango la kupitia. Na mwisho Ayubu ni mtu anayesema Mungu yupo, mtetezi wangu amenisaidia. Naomba upokee kibali alichopokea Ayubu katika majaribu ulionayo, na mwisho wa safari shinda hayo majaribu na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la mwanao, bariki watumishi wako popote walipo, wape uwezo na nguvu, watende mema, wainue, na kila jaribu takaloinuka kinyume chao, Bwana washindie, jina lako litainuliwa, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante, endelea kusoma na kituo hiki katika hatua ya kununua transmitter nzuri ili tubaki hewani milele ama daima, na zaidi ya yote tupate upenyezo na kufika FM. 45 61 46 8 ndio tini namba yetu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Kisima cha Matumaini ndicho kipindi, na tumekuwa tunalipokea na neno la matumaini, na tusema hivi, na neno litadumu milele. Asante na kwa heri.